Peace. Tuangalie jinsi ya kufanya triangle kwa ufasaha zaidi. Ukiwa downward facing hapa, nitaanza na mguu wa kulia. Ukiwa downward facing hapa, unakanyaga mguu wa kulia mbele katikati ya mikono yako, yaani hivi. Unakuja warrior one, unakuja warrior two. Hapa ukishafika warrior two, ona mguu wa mbele umejikunja nyuzi 90, mguu wa nyuma umenyooka straight. Kwa mbele pia utaunyoosha, kwa miguu yote miwili tayari imenyooka. Utaenda mbele ili kutengeneza hii nafasi ya nyonga na mbavu changa. Utaweka mkono wa kulia chini hapa kwenye ugoko ama chini kwenye mati yako, alafu mkono wa kushoto utaenda juu. Hiyo ndiyo triangle. Sasa tuiangalie kwenye mnyoko wake, alignment. Umetoka warrior two, mguu wa nyuma umenyooka straight na uko flat kabisa, umekanyaga chini flat. Mguu wa mbele umejikunja nyuzi 90. Tunaunyoosha mguu wa mbele pia unyooke straight kabisa. Sasa hapa kiuno utakuta kinaenda hivi nje hivi. Hapana, kirudishe kiuno kiwe katikati ya mstari wa mguu wa mbele na mguu wa nyuma. Kwa kiuno kipo katikati kabisa, sio mbele sana huko, sio nyuma sana huku. Nitafanya upande huu ili uweze kuona kwa mbele. Tumetoka warrior 1 na warrior 2. Mguu wa nyuma ukiwa flat kabisa, umekanyaga wote, na ni vizuri ukaweza kupause video ukaangalia ninachomaanisha. Mguu wa mbele umejikunja nyuzi 90. Vidole vya mguu wa mbele visiangalie ndani hivi au visiangalie nje hivi, viwe vinaangalia mbele. Kwa vidole vya mguu wa mbele, goti la mbele vinakuwa katika mstari mmoja ulionyooka. Hapa tunanyosha mguu wa mbele pia tupate triangle yetu. Kiuno nilikuwa naeleza kisiende nje hivi, kiuno kisiende sana mbele hivi, kiuno kibaki katikati kwenye huu mstari. Yaani nikipima vidole vya mbele viko kwenye mstari na goti la mbele, viko kwenye mstari na mbavu. Naenda mbele kutengeneza hii nafasi kati ya nyonga na mbavu changa. Halafu naweza nikagusa nje ya mguu wa kushoto ama nikashikilia ugoko ama nikaingiza ndani. Zote hizo ni triangle tofauti tofauti, lakini ndio msingi mkubwa. Kwa angalia kiuno ukichunge kisiende nje, kiuno kisiingie sana ndani, ila kiwe kati kati. Shingo sasa, shingo lina tabia ya kudondoka chini hivi. Hapana, linyanyue shingo juu, liwe kama linafuata ule mkono wa juu. Na ule mkono wa juu una tabia ya kuwa pembeni hivi, nyuma au pembeni mbele. Weka kati kati kabisa, na bega la kulia liendelee kufunguka hapa. Kama nikifanya upande wa kushoto ni vile vile, upande wa kulia I mean, ambao sasa nimekupa mgongo ni vile vile. Vidole gumba vya mbele vya mguu, vidole vya mguu viko kwenye mstari mmoja na goti la mbele, viko kwenye mstari mmoja na mbavu na kifua. Mguu wa nyuma uko flat kabisa, umekanyaga wote, goti la mbele limenyooka kabisa. Naenda mbele, kiuno hakipo nje wala hakipo ndani sana, kipo kati kati. Naenda hapa, nagusa either nje ya mguu wa mbele au kwenye ugoko wa mguu wa mbele ama ndani ya mguu wa mbele. Sasa nitapendelea kushika ugoko hapa, Sababu hizi zingine nimekusha kuonyesha. Kiuno kiko katikati, mkono wa kushoto usilegee, ukaze na unyooshe juu kabisa. Shingo lisianguke hivi, tukasema linyanyue shingo. Bega lisiwe pembeni huku, liwe katikati hapa. Geuza shingo, angalia juu. Kama shingo lako kwa mfano linauma, utaangalia hata mbele ama utaangalia chini. Ya mwisho ya alignment ya mwisho ama mnyoko wa mwisho ni kuhakikisha katika triangle yako misuli imekaza na mifupa kuanzia kwenye unyayo, from the soles of your feet and your toes and heels, umeground, tunasema kuground, kushika kabisa na miguu chini, magoti umeyakaza, nyonga umezikaza, mikono umeikaza inaenda juu. Okay, kwa mfano tuanze warrior one, hii hapa warrior two, tunaenda triangle yetu kutokana na maelekezo yote tuliyoyafanya hapa. Nikaamua kuangalia juu sababu shingo langu linaniruhusu. Haya, kaza misuli yote kuanzia huku kwenye unyayo, ikaze kabisa kwenye mifupa, kaza hii misuli yote, ivute ije juu hapa na hapa juu, ivute iende juu kabisa kwenye mkono wako wa kulia. Kwa misuli yote hapa imekaza kuanzia kwenye unyayo, from your toes, your heels and your soles, kuja kwenye calves and shin imelock kabisa, kwenye knees, kwenye thighs very tight, zimeshika kwa nguvu. Nasukuma miguu chini kabisa kwenye ardhi, napeleka nguvu yangu yote juu kwenye mkono huu wa juu. Unaona vidole vimekaza kabisa, sio vimelegea, vimekaza kwamba kuna energy inasafiri kutoka kwenye ardhi kupitia mifupa na misuli, imekaza hizo laini zinaenda mpaka juu kwenye vidole. Hiyo ndo jinsi ya kufanya a good triangle au mkao wa pembe tatu wa yoga. Fanya kwa upole, fanya kwa utaratibu, fanya hatua kwa hatua, usilazimishe mwili, upe mwili nafasi ya kubadilika taratibu, upe mwili nafasi ya kujenga nguvu taratibu, upe mwili nafasi ya kujenga balance na stamina na coordination taratibu. Cha mwisho, upe mwili nafasi ya kuachilia maumivu, uchungu, hasira, hofu na trauma zote ambazo mwili huu umebeba. Peace.